Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Cedric Kaze, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans, akomaa na Sarpong pamoja na Yacoubou. Kivipi kocha huyo wa Yanga ameweza kukomaa na mastraika hawa? Niweze kukumbusha tu uweze kuungana na mimi kwa kuweza kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya alama cha kengele, unakuwa umejoin na sisi kiro safi kabisa. Sasa taarifa kamili zinaeleza ya kwamba kocha mkuu wa Yanga, hapa namzungumzia Mrundi Cedric Kaze, ameweza kuongezea majukumu washambuliaji wake Michael Sarpong pamoja na Yacoubou Songne ya kuwa makini katika kufunga mabao ambayo yatawapa pointi 3 hasa kwenye mechi zao za nje ya Dar. Cedric Kaze ameongeza kwamba mastraika hao wanatakiwa kuwa makini na nafasi hizo kwa sababu viwanja vingi vya mikoani haviwapi nafasi ya wao kutengeneza nafasi nyingi za kufunga. Kocha huyo aliweza kuiambia moja ya chombo cha habari hapa nchini kuwa zoezi hilo wataanza nalo katika mechi zijazo za mikoani ili kuwa na uhakika wa kupata pointi 3 na si kubahatisha. Nikimnukuu alisema kwamba unajua, mkoani kule viwanja vina ubora mzuri, kwa hiyo inanifanya nafasi ya kutengeneza mashambulizi mengi kwa mpinzani wako. Hivyo ni muhimu sana katika zile nafasi chache ambazo timu itatengeneza, ni lazima tutumie kwa usahihi kwa ajili ya kuwa na uhakika wa kupata pointi 3. Tukishindwa kufanya hivyo, inatuweka kwenye mazingira magumu sana ya kupata kila ambacho tunakitaka. Hivyo ni muhimu kwa wachezaji wangu kulizingatia hilo. Aliweza kumaliza hivyo kocha huyo wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze ambaye alichukua mikoba ya bwana Zlatko Kerim Pili. Tutazame taarifa nyingine ambayo inahusiana na aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Simba. Hapa namzungumzia Zakaria Hans Poppe ambaye mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya timu hiyo amesema kwamba inahitajika VAR. Hapa nazungumzia ile video assistant referee kwa ajili ya kung'amua matukio tata ikiwemo penati ambayo walipata wapinzani wao Yanga walipocheza nao juzi. Hapa nazungumzia ile dabi kati ya mechi ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Young Africans. Hans Poppe ameongeza kwamba VAR hiyo itakuwa msaada mkubwa wa kutoa haki baada ya waamuzi wengi kuonekana kuwa na upungufu kwenye maamuzi hasa kwenye dabi kati ya Simba na Yanga. Bosi huyo amesema hayo baada ya Simba kulazimisha sare ya 1-1 dhidi ya Yanga kwenye mechi ya Ligi Kuu Bara iliyopigwa kwenye uwanja wa Mkapa pale jijini Dar. Kwenye mechi hiyo Yanga ilipata penalti iliyozua utata kunako dakika ya 28 ya mchezo iliyosababishwa na Tuisila Kisinda ambaye aliweza kutegwa na beki Joash Onyango, ambapo dabi hiyo ilisimamiwa na waamuzi 6 ambao waliongozwa na Abdalla Mwenye Mkuu. Baada ya mechi hiyo, Hans Poppe alisema kwamba kwa sasa inahitajika VAR ambayo itatoa majibu ya ukweli matukio ya namna hiyo baada ya waamuzi wengi kushindwa kwenda sawa na kasi ya mechi hiyo. Nikimnukuu alisema kwamba mchezo umeisha na imekuwa draw, lakini mimi napiga kelele na uchezeshaji wa marefa wetu. Waliona penati moja upande wetu ambayo hata pengine sio, lakini penati zetu 3 ambazo ziko wazi hazikuonekana. Tunafanyiwa fujo, lakini mwamuzi atoe kadi yoyote, ila ile sijui wanashindwa kumudu kwa sababu ya uoga. Kiukweli uchezeshaji kiujumla haukufurahisha. Kwa namna hii haki haitendeki na anayestahili kushinda ashindi, hata waweke waamuzi 20, lakini kwa namna hii wakiendelea kufanya makosa, nafikiri tutaleta VAR itatutatulia mambo yote. Aliweka nukta Hans Poppe na kusema kwamba hata wakiweka marefari 20 hakuna kitu ambacho kitaweza kusaidia. Muhimu ni kuwa na VAR ambayo itaweza kutatua matatizo yote yanayotokea viwanjani. Sasa yapi maoni yako mdau wa mchezo kuhusiana na taarifa iliyotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie.